Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante. Ikumbukwe tu Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz alipitia haso nyingi sana, na mateso yote hayo ni chanzo ilisemekana kwamba baba yake alimtelekeza na akamwacha na mama yake peke yake. Lakini kwamba mzazi mwisho wa siku baada ya kujirudi na kutambua nini maana ya familia akawa amerejea kwa mwanawe, lakini tuseme kwa kiasi fulani akawa kama amechelewa kwa kuja kipindi ambacho mtoto wake ameshafanikiwa. Na in short, siku zote kwamba kisasi huwa ni kigumu sana kurudisha roho nyuma. Lakini pia kwamba alichosahau Diamond pia kwamba baba ni baba, huwezi kuwa na baba wawili. Kwamba lazima tu mzazi atakuwa mzazi, na mzazi siku zote mpaka anapokiri kama amekosa, sio lazima aombe msamaha. Kukiri tayari ameshakuomba msamaha. Basi kwamba siku ya juzi aliwasili mtoto huyu kama wa kumlea baba yake huyu Diamond, namzungumzia mzee Abduli mwenyewe kutoka Ulaya. Umeona, na amekuja kama huyu mdada amekuja kama kuwapatanisha, namzungumzia Diamond Platnumz na baba yake mzazi pamoja na Bi Sandra ambao ni mama yake Diamond Platnumz. Lakini kufikia siku ya jana kwamba baba yake Diamond alionekana kuhudhuria katika hospitali ya Muhimbili ambako daktari amethibitisha kwamba tatizo kubwa, na kama unavyoona hapo kwamba miguu yake kama imepooza hivi, yani kama inataka kuparalyze, na ametoka vidonda vingi sana katika miguu yake. Lakini kwamba Diamond Platnumz alipigiwa simu na in short bado yuko busy na Valentine tokea majuzi mpaka leo. Umeona, tuseme kwamba kama hajaisikiliza hivi simu ya baba yake anataka nini, na mpaka sasa hivi toka mdada alipofika kwa ajili ya kupatanisha hajakutana na Diamond mpaka sasa. Na tuseme kitu kizuri tu kwamba Diamond kwa sasa hivi ratiba zake za show ziko kidogo, ziko vizuri, sio kama zimebana sana au vitu vingine, lakini kinachokuja kumkwamisha kwamba nahisi bado hataki kukutana au hajakubaliana na hali halisi ya kupatana na baba yake mzazi nadhani. Lakini kwamba napenda nikupe nafasi na wewe kudondosha neno moja tu, namzungumzia kwa baba yake Diamond mwenyewe na Diamond pia na kwa Bi Sandra, kwamba unatoa maoni gani juu ya hali nzima ya kupatanishwa na hali nzima ya baba yake kuwa mgonjwa na kutompatia msaada. Bwana, toa komenti yako katika sehemu ya comment section box. Pia usisahau kulike video hii. Asante sana.